Anaweza kuwa anakuwa haraka haraka, lakini kwa ile afya yake si nzuri.
Nimesema hivi, tofauti ya kukua kiafya na kukua kimwili. Kana kwamba wewe unazungumza kitu kimoja. Au umesema aweza kawa haraka haraka.
Anakuwa haraka haraka kimwili, lakini kwa ile afya yake sio nzuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza kwa mwili ukaona kwa nje ukaona kama una matatizo, lakini kumbe ndani ugonjwa.
Matatizo ndio ile pointi ambayo amezungumza. Kwa hiyo hapa tuna rakizi katika kukua kwake kimwili. Yaani wanakusudia kwamba ahimili vishindo vya kufanya kazi. Tupo pamoja? Kwa inatulazimu kumbe sasa kuenda kukodi Wizara ya Afya atuandikie vyakula gani tule kwa ajili ya kudhibiti ukuaji wetu wa kimwili, sababu tutakwenda kunyanyua vitu kiwandani, tutakwenda kuhama mji hadi mji na hali kadhalika. Huwezi ukahama Unguja kwenda Pemba kwenda kufanya kazi Pemba wakati afya sio nzuri, sio nzuri. Na hali ya jamii sasa hivi unasikia mtu kapata uhamisho, unasikia mtu sijui hivi. Tupo pamoja? Pointi ya tatu tumesema nini?
Kurakiz hali ya ukuaji wake kimwili,
Kwanza kwa nini kushindwa kufanya kazi?
Kurakizi katika nini?
hali ya ukuaji wake kimwili,
Hali nilifikiria haja, hali ya ukuaji wake kimwili, na tukamzawadia elimu zitazomuwezesha kujitegemea. Na mara nyingi inakusudiwa elimu ya mkono
tukamzawadia elimu
itayomuwezesha kujitegemea, elimu za mkono, ufundi na nini. Pointi nyingine, kutumia njia laini na za kiutu. Kutumia njia laini na za kiutu tunapomuelimisha mwanajamii, na huku tunazingatia hali ya utoto. Na huku twazingatia hali ya utoto. Tayari tumesema hii asri ipo enzi gani? Hii asri na hapa.
ya teknolojia sasa hivi ya viwanda, ya sasa hivi tulionayo ya viwanda teknolojia.
Imeanza kipindi gani lakini? Nilisema kwenye karne gani? Miladi. Karne gani nilitaja?
Leo
Hapa sasa hivi tulipofika pointi yenyewe.
karne ya 20, karne ya 20.
Na Sio karne ya 20, ni huko karne ya 15, 16, 17. Kuanzia 16 kuja 17 huko ndio viwanda vilianzishwa. Teknolojia inaenda inakuwa tu, lakini imeanzia enzi hizo. Andika pointi nyingine, tarbiyatu fi asr al-islah wa tanwir. At-tarbiyatu fi asr al-islah wa tanwir. Unwani hiyo imeeleweka?
Tanwir.
Tanwir, nur, tanwir. At-tarbiyatu fi asr al-islah wa tanwiri. Unwani hiyo imeeleweka lakini?
Mm.
Naam?
Eh,
Imeeleweka vipi?
katika asri za matengenezo na asri ambazo zina nuru ndani yake.
Tumeelewana jamani, matengenezo ina maana kumbe pahala palipoharibika. Tupo pamoja? Andika kwamba hii asri ni enzi za karne ya 17. Ni enzi za karne ya 17, karne ya 17, 18, enzi ambazo kwamba kanisa lilikuwa limewatawala watu Ulaya. Enzi ambayo kwamba kanisa ilikuwa imewatawala watu Ulaya, wala walikuwa hawafurukuti. Enzi ya karne ya 17 na 18 walitokeza wanaharakati wenye kudai mabadiliko ya uharibifu uliokuweko ndani ya jamii.
Walitokeza
Na
watu
wakaanzisha vuguvugu la harakati ya kutaka mabadiliko, kuondoa ufisadi uliokuwa umedhihiri ndani ya jamii. Tayari
Naam.
ni kwamba kanisa lilikuwa limewatawala watu na ikatokeza sayansi inakuja juu, ikatokeza mgongano baina ya wanasayansi na wanakanisa, ikatokeza mgongano wa baina ya wanasayansi na wanakanisa.
Na sayansi imekuwa juu.
Naam, ilikuwa juu, ikatokeza mgongano baina ya wanasayansi na wanakanisa, makasisi.
Sayansi imekuwa juu.
Maana elimu iliyokuwa ikitolewa katika majumba ya kuabudia, maana elimu iliyokuwa ikitolewa katika majumba ya kuabudia ilikuwa yaenda kinyume na tafiti zao na gunduzi zao wanasayansi. Tayari?
Yaenda kinyume,
Naam.
yaenda kinyume.
Kabla ya hapo ni
Majumba ya kuabudia ilikuwa inaenda kinyume na tafiti zao.
elimu iliyokuwa ikitolewa ndani ya majumba ya kuabudia
Katika majumba ya kuabudia ilikuwa inaenda kinyume na tafiti zao,
ilikuwa ikienda kinyume, hiyo elimu ikienda kinyume na nini? Na tafiti zao na ugunduzi wao. Si anafanya utafiti, anaenda kugundua vitu, lakini mambo yenyewe yanakwenda tofauti na nini?
kinachoabudiwa na kile kinachofunzwa
Na makanisani. Tumeelewana? Ikatokeza mgongano mkubwa baina ya wanasayansi na makasisi. Wanasayansi wakasema lazima yasahihishwe yale yanayosomeshwa kwenye mahekalu, majumba ya kuabudiwa. Tupo pamoja? Na makasisi wanasema hakuna kitu kitachobadilishwa, kimetoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu.
kibadilishwe.
Kabla ya
Wanasayansi wakasema kibadilishwe.
kinachosomeshwa kwenye majumba ya kuabudiwa kisisomeshwe hivyo, sababu kinaenda tofauti na tafiti zao walizozigundua. Tayari? Mfano ugunduzi uliotokana na utafiti kuhusu mzunguko wa nini?
Dunia.
Wa dunia. Mahekaluni, pahala pa kuabudiwa, wakisomesha kwamba jua laizunguka nini? Dunia, latembea, na dunia imesimama pahala pamoja. Wagunduzi wakafanya tafiti zao, wakaona ni kinyume, dunia inatembea wala haipo pahala pamoja.
Mahekaluni walikuwa wanasomeshwa kwamba
Dunia ipo pahala pamoja, jua ndio linalofanya nini? Latembea. Wanasayansi wakagundua kwamba ardhi inakimbia hasa, na kitu kilichowasaidia kwenda kufanya utafiti huo ni baada ya wao kupata habari kuhusu watara al-ardha
Jamidatan.
Jamidatan tahsabuha. Tupo pamoja?
Mahekaluni walikuwa wanasomeshwa kwamba dunia ipo pahala pamoja, jua ndilo linalotembea.
Linalotembea.
Na wanasayansi
Wakafanya utafiti wakakuta kwamba jua latembea, nani dunia yafanya haipo pahala pamoja. Wakakuta kwamba dunia haipo pahala pamoja. Na katika vitu vilivyowatuma wafanye utafiti ni hiyo aya walivyosikia hizo habari kwamba uko mashariki wametokeza watu wameingia wapi? Spain, ambapo kukiitwa Andalus. Wameingia Ulaya ya kusini ambapo ni Spain. Watu wenyewe wametokea Misri, wamebeba kitabu.
niambia
Baada ya kusikia kuwa watu kutoka, baada ya kusikia kuwa
Sijaelewa. Kabla ya hapo ni nini?
kilichowasaidia na utafiti huo ni ile aya iliyosema watu jibali. Baada ya kusikia kuwa kuna watu
Wameingia Ulaya ya kusini kutokea Misri, wamebeba kitabu.
waliingia wapi?
Ulaya ya kusini wamebeba kitabu, kitabu kilicho na habari ya ardhi kutembea, habari zilizokwenda kinyume na yanayofundishwa mahekaluni. Ikawabidi wafanye utafiti, wakakuta kweli ardhi yafanya nini? Yatembea. Wakaomba mahekaluni elimu ibadilishwe, habari za ardhi haitembei zisizungumzwe tena. Ni nani aliyefanya utafiti huo jamani? Kuna jamaa mmoja aitwa Galilei Galileo. Kuna jamaa mmoja aitwa Galilei Galileo. Galilei Galileo ni Muitale huyu.
Nikutajia spelling,
Naam.
nikutajia spelling.
Galilei, G A L I L E O.
Galilei.
Galilei Galileo. Ya mwanzo ni E I, Galilei. Alafu ya pili Galileo. Galilei Galileo. Ni Muitale huyo.
Ya kwanza ni G U
Hii hapa.
Galilei Galileo. Huyu jamaa alikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu, akaenda akafanya semina chuo kikuu kwamba ardhi inakimbia na watu wakomeshe mapema iwezekanayo hiyo elimu inayosema nini?
Ardhi ni kijani.
Ardhi haitembei. Lakini utafiti sio wake. Utafiti ni wa Mpoland mmoja anaitwa Copernicus. Mpoland mmoja, yeye ndio aliyefanya utafiti huo. Huyu Copernicus aliogopa, aliona atauliwa tu, maana enzi hizo kanisa liliwaua wanasayansi wengi sana. Tumeelewana jamani? Na ndio maana wakaita nini? Tarbia tu fi asri al-islah. Al-islah, tumeelewana? Wameuliwa wengi sana. Uharibifu umeingia ndani ya jamii. Ukisema tofauti na kanisa unauliwa. Kwa hiyo wanasayansi wakajikushanya, wakasema hapana, lazima patengenezwe. Kwa hiyo huyu Galilei Galileo akaenda akatoa speech university, ikaleta mzozo. Akaitwa na mkuu wa waumini wa kitabu hicho cha Biblia, akamhadharisha, kuanzia leo au vinginevyo utakiona kama walivyokiona wenzako. Akasitishwa kusomesha chuo kikuu. Alafu baada ya akasitishwa kusomesha chuo kikuu, akaenda kulindwa kwake na maaskari asitoke. Alafu baada ya muda wakamrejesha chuo kikuu aende asomeshe, na wakampa donge asizungumze tena, afumbe mdomo. Galilei Galileo akaenda chuoni akakaa akafumba mdomo. Baada ya muda tena akaja juu. Tupo pamoja? Wenziwe wanamweleza itakuwaje. Watu wengi walikufa kwa swala hili, waliua watu wengi sana. Kwa hiyo ndio wakasema tuanze malezi ya kunusuru nini kizazi. Tunafanya nini? Islah. Hali ndio kama mnavyoiona hivi. Nini? Wanaenda mbio kwa ajili ya nini? Ya mabadiliko. Kina nani hao? Wanasayansi. Mabadiliko ya elimu zinazotolewa kwenye majumba ya kuabudiwa yakienda tofauti na jamii na uhalisia wa tafiti zao. Wakala kigapo litalokuwa na liwe, lakini tuhakikishe nini? Mabadiliko yamepatikana. Na hapa tulipo tunakuomba uwe ni mshiriki wa nini? Wa mabadiliko. Hivyo ukiulizwa utokako ni wapi, eleza wazi kwamba upo katika fikra ya mabadiliko. Huenda ukawa ni sababu ya jamii kubadilika. Tunalokuomba, sahihisha ikhlas na akida, itikadi yako, ili uje upate malipo kwa Mola wako. La utaulizwa ni wapi hapo, jibu kwamba ni GSHC Court, na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo inshallah Kutana kesho. Kesho lini? Ijumaa?